Vitoto vyako vinaumwa umwa, vilali usiku, vinachezewa chezewa. Kuna watu huko mitaani kazi yao kupenda kuona watoto wanaweuka usiku, wanastuka stuka. Na siku hizi watoto wanasoma, unamsomesha kuanzia kindergarten, anasoma primary, anakwenda sekondari, akishafika katika yale madarasa ya mwisho mwisho form 4 anapata wazimu. Wengine watoto hawataki kusoma, hamjaona hayo? Wengine kafanya hii, afadhali kikojozi ina make sense. Lakini watoto wanakuwa machizi. Mtu kasoma kabisa, anafanya mtihani vizuri, akifika mwisho mwisho huko mambo anakwambia baba, mimi sitaki kusoma. Tayari watu majirani washamuona, watoto zao wameshindwa kusoma, wamemuona mtoto wako. Katandike hii Yasin, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira, mpaka mwisho. Si mnanielewa vizuri?
Naam.
Anakuja mwenyewe siku ya pili kwa mzee Tipitipi, sawa eh? Waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, naona waradda Allahu alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu akawarudisha wale makafiri kwa chuki zao, wamerudi wamekasirika, hawajapata walichokikusudia. Lam yanalu, hawajapata chochote katika kheri. Wakafa Allahu almu'minina alqitala, na akawatosheleza Mwenyezi Mungu mapigano peke yake. Wa kana Allahu qawiyan aziza, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye ushindi. Soma hiyo sawa.